Na mchongo nilikuwa nimefuatilia afu umezingua.
Michongo yetu ya kazi hizi.
Sema unajua tuna kibongo bongo, unajua Waswahili paka refa sijui nini enda.
Ah, mwanangu ndo hivyo mazingira.
Alafu mimi sielewi yani sielewi kinoma, niko tu mtaani mwanangu muda mrefu kinyama aise.
Mazingira ndo hivyo mwanangu. Sema nini wanangu?
Yaani
Sikilizeni kwanza.
chongo yote imekuwa kama soka, yani bila refa iendi.
Kweli. Sema nini mwanangu? Oya mwanangu, mimi nina tatizo. Alafu nyinyi ndo wanangu sana ujue. Bila kuwaambia nyinyi maana yake nitashindwa kulitatua. Alafu nyinyi nikiwaambia najua limeisha. Hili tatizo la ndani.
Kabisa.
Liweke wazi.
Oya mwanangu, mimi nina shida mwanangu na wife.
Hapo shida gani?
Oya. Oya sasikia mwanangu.
Umempiga vikombe?
Ah, bora ningempiga hata vikombe. Oya mwanangu. Ah, mazingira ya hapo ndani hapo. Yaani wife mwanangu, mimi hata kama nikisema leo kudadadeki naenda zangu napiga, yani napiga zile mechi zile za unajua ile Ndondo Cup, Ndondo Cup unajua haisabiki magoli. Sijui matatu, manne, matano hivyo. Oya, si riziki.
Ah, tatizo unajua.
Yaani babu pambana utakavyopambana, si riziki.
Au kuna mahali unakosea. Yaani unajua.
Tatizo oi.
Oya mwanangu, sikiliza, hakuna kitu sijatumia.
Ah, wewe tatizo unasikia?
Sijui hiyo ndio ina
Wewe yani unachokosea kitu kimoja. Mazoezi kama mechi. Yaani unafanya kama ile unaogopa ogopa.
Sasa sikiliza mwanangu.
Subiri.
Inatakiwa ukaze.
Subiri. Mimi hapo kukushauri. Ngoja nikupe mchongo. Unajua ni siku hizi mambo yako wazi sana.
Ndio.
Umeona?
Mwambie.
Kwanza kuna vumbi la Kongo. Hilo mwanangu.
Ah, mwanangu hiyo nishatumia. Hiyo nishapita nayo. Oya sasa ngoja nikwambie. Nimepita na nguvu ile vumbi la Kongo. Nimepita na kuna sijui inaitwa mbutururu sijui hiyo. Oya kuna viviksi. Viviksi unavijua eh?
Ah.
Hivyo viviksi na vyenyewe babu hatari. Oya hatari.
Unafuata instruction vizuri?
Babu, hicho kiviksi babu.
Unafuata utaratibu?
Hey, oya, hatumwi mtoto dukani. Nimepita nacho. Oya mpaka mimi madukani. Hivyo sijui Viagra sijui. Oya mimi nimeruka navyo lakini kila nikirudi bila bila. Oya napambana mtoto wa kiume. Ah.
Ah, lakini wewe mwenyewe uko fresh, skangaga fresh.
Se. Sijui nazingua. Oya. Kwanza mimi mwanangu sio mwanaume wa daa. Mimi vyakula vyenu sijui chips nini nini. Oya mimi siruki navyo.
Wewe chips kidali nini mboga unaenda kupika na ugali nyumbani.
Mimi mwanangu hivyo vitu siruki navyo.
Ah.
Ila babu nimepambana. Ila kila ukipambana mwanangu kauli uniridhishi. Nikasema mwanangu wanangu wanaweza wakanipa njia. Unajua mwanangu masela ndo wanaweza
Ngoja tuone njia. Baba paroko hapa na atakuwa na bana.
Yaani fizi kachemka mfupa.
auzie. Ah, sijachemka ndo nautafutia mbinu.
Hiyo nashangaa hiyo kidogo.
Hebu lete nani hiyo mwanangu.
Sikiliza nikwambie kitu. Unajua unawezekana kweli umetumia sijui nini, umetumia nini, lakini concentration vipi unakuwa una focus? Kwa sababu sio unasema si umetumia nini, mara umetumia nini, utatumia nini, utatumia nini, na mwisho
Oya.
Makini ile jambo bwana linakuwa linataka kwanza mawazo na nini kitu.
sasa linataka yeye kidogo yatulie, sio umekaa
Yatulie.
Oya, sikiliza kwanza, picha linaanza na muandaa yeye kisaikolojia kabla, yani kabla ya mimi, unajua mpaka nikafikia kumwandaa yeye kisaikolojia mimi nishajiweka sawa.
pale mawazo yako Mwanza.
Sijui mara maputi namletea vile vitu anavyovipenda, yani atafurahia kwa wakati wale babu nikiingia uwanjani.
Mzigoni.
Sema namjuaga huyu jamaa.
Baba, mazoezi mechi hamna kitu.
Yaani huyu jamaa alivyo. Huyu jamaa alivyo ana wivu kama Mpemba. Kwanza yeye kila mke wake anatulia ndani tena kibaskeli sokoni.
Sasa hebu vuta picha, hebu vuta picha maana yake kila lakini bado naambia hamna kitu babu.
Sawa. Ehe. Bana sio ulikuwa unasema?
Mimi nataka ushauri sasa nyinyi kama wanangu, yani kama wanangu sasa, so ile ya mtaani mtaani kama wanangu, oya mwamba pita humu pita humu. Sasa hizo ndo ninazozitaka. Na wasikiliza wakulungu.
Ah, kwa hiyo ina maana kila mechi unakuwa magoli mangapi sasa wewe kwenye ligi?
Oya mwanangu mimi natembea mpaka 5.
Ah, acha masiara.
Alafu bila bila.
Wewe unamsikia huyu jamaa?
Oya babu napita mpaka 5.
Ah.
Alafu ukitoka pale unaambiwa ndo umefanya nini sasa? Babu kuna wakati unakaa
Inategemeana tano zenyewe.
Natulie.
Labda tano za kunyata.
unasema au jini hili.
Ah, lakini anyway, kwani location wewe umekutana nayo wapi? Umepata wapi? Kwa sababu kila mtu ana mazingira yake aliyopata mtu.
Kwenye mambo yetu ya mnyeso.
Mambo gani? Ba.
Ngoja basi.
Oya. Limeshaisha hilo. Sasa wewe rafiki yangu, sasa wewe rafiki yangu.
Subiri basi.
Kama ni soka tayari umri ushaenda huyu.
Oya ngoja bwana. Ngoja. Sasa mwanangu hapo unanishauri unanicheka.
Yaani unachukua mtu konki, yani konki, yani konki master, sugu.
Makonkido.
Sugu master.
Oh mwanangu unataka kuniambia mwanangu mpira ushachezwa sana cha ndimu.
Huyo ni pro. Ni pro.
Yaani cha ndimu kishagongwa sana.
Sasa mazingira yenyewe sasa nikwambia amekutana na wapi?
Ba.
Lakini sikiliza mwanangu.
Ba yenyewe unajua wapi?
Sikiliza mwanangu, sio kila unayekutana naye bando mazingira hivyo wanangu, eh?
Ba yetu ile pale Kimboka. Eti Kimboka, angalia location ile.
Sawa, lakini sasa wewe shemegi yako si unamjua babu?
Lakini kwa Kimboka bana.
Shemegi yako si unamjua?
Eh?
Si unamjua shemegi yako?
Namjua.
Sasa wewe hebu angalia ile pale figi, yani vile alivyo, vile alivyo. Mwanangu wa Kimboka yule. Sema pale ndio hivyo tu tumekutana pale hivyo mazingira.
Ndio Kimboka hivyo tena. Ndio mkutana naye pale.
Kwa hiyo okay, mwisho wa siku unanishauri nini?
Jomba.
Maana mambo yasiwe mengi ukaanza kunicheka tena hapa, badala ya kunishauri tena ukaanza kunisema.
Kweli. Pale mjomba pale. Si ni kwa yani si ni si.
Alafu mwangalie mwanao mnafiki sana. Anajifanya achangii chochote yani ili baadaye atoke hapa
Kwa sababu yani
Mimi nawaza jambo moja.
aende
Mimi nawaza jambo moja. Yaani kama chuma umekutana nayo ba. Yaani huyo ni mtu amekubuu.
muziki unao.
Yaani swala la kuridhika ni sahau kwa sababu hiyo chuma imetumika
Muziki, yani muziki unao.
Sana. Kwa mwanangu mwanaume ni mbuzi kwenye buni.
Kwa sababu pale unapo pale ile
kabisa. Yaani kabisa, yaani hapo
Yaani
location, kwanza ile location. Yaani pale kutaka kupiga cha mkwazi chap kwa haraka. Yaani unaambia tangulia tunakuja. Yaani haina ile maongezi.
kwa hiyo picha linaanza kwa deki nimetuma hela kwanza alafu
Yaani pale inaitwa vya kunyonga sio vya kuchinja.
kabisa.
Yaani pap kibudu yani fresh yani
Mimi nadhani hapo jambo lishaeleweka. Mzee wangu ufanye utaratibu tu wa kueleweka, mzigo uwe sawa tu.
kwa hiyo mwanangu
Brother.
kama vile nipige chini.
Kabisa mwanangu. Japo mimi sikushauri.
Sasa ushauri gani huo na nyinyi?
Mimi sikushauri hivyo lakini mtu mzima
Angalieni.
Sasa usinungunike.
Mimi ndo maana nikakwambia huyu mwanao mnafiki huyu.
Sasa wewe sikiliza.
Sasa wewe unanishauri vipi nimwache mke wangu bwana?
Wewe usinungunike sasa wewe ndio komaa.
Basi poa mwanangu.
Kama 10 unasikia? Kama 10 namna gani piga 20. Kama 5 zitoshi piga 10.
mimi oya, sikia, oya. Mimi sasa nyimbo yangu mimi. Nyimbo yangu hapo kia.
Wewe mshauri kweli lakini sasa mwisho siku si ya kwa sasa mambo yake sana sio ya nini.
Wewe na mwanangu yeye sasa sometimes.
Wewe tuweze tufuatie mchongo tena naye. Wewe.
Haya vipi tena na kujipodoa nje?
Najiandaa nataka kutoka.
Wapi unaenda saizi?
Samahani. Jana sikujafanya kazi yote, nataka nibaki humu ndani. Kwa sababu gani?
Unasemaje?
Nataka nitoke huko nje niende nikalizike.
Acha wewe.
Ndio hivyo.
Ila sawa, makosa ni ya kwangu mimi. Maana nimeenda kuchagua nyanya mabibo ambayo tayari imeshatumika. Nimebakisha yani kazi yake ya kufanyia ni masalo peke yake. Huwezi kupikia tena chakula kingine chochote zaidi ya kupika mchuzi wa masala.
Samahani, umesemaje?
Hivyo ulivyosikia. Wewe mwanamke gani rafiki yangu?
Naomba urudie maneno uliyotamka.
Wewe mimi napambana kule deki, yani napiga. Alafu kila siku sijaridhika. Makosa ni ya kwangu. Hauwezi kwenda kutafuta nazi Kariakoo.
Okay. Kwa hiyo leo hii ndio umejua kwamba mimi ni nyanya iliyotumika. Siku nilivyoenda kule ba ulikuwa hujui kama mimi ni nyanya iliyotumika.
Ndo hapo sasa nimeenda kutafuta nazi Kariakoo.
Okay, usijali. Maana wenzako huko nje huko nilikozoea kushinda huko. Nataka unilizishe mimi? Uje wewe, uje na ndugu zako kama watano ndio mtaniweza. Wewe peke yako, wewe kwa nguvu gani ulizokuwa nazo?
Yaani wewe sio mwanamke.
Yaani hapa jana tu sijalizika naenda huko.
Yaani wewe
Wanakuja wanne kama saba, wanne saba tunatimiza kabisa utimilifu.
acha wewe. Yaani lazima iwe timu ya mpira.
Ndio hivyo. Yaani lazima itimilike na patimilike.
Ndugu zangu, ndugu yangu sitaweza. Yaani wewe ni zaidi ya jini. Yaani hilo jini lenyewe wewe mwalimu wake.
Leo ndio umejua kama utaweza.
7. Mama hongera.
Usijali.
Nimeshindwa mimi. Sasa sikiliza, bado sio usijali tu ukajua ndo imeisha.
Unataka uniambie nini?
Unaona hapo unavyoondoa hizo njiti zako kuondoka kwenda huko. Usirudishe tena mguu hapa.
Hicho unachokundishia mimi?
Yaani sasa sio nakutishia. Mungu niepushe na hichi kikombe kimeshanishinda, we nenda.
Okay. Yaani wewe kimekushinda.
We ondoka tu.
Kuna watu huko nje wanasubiri naondoka baba usinichanganye.
Mama, mama nenda, nenda, nenda mama. Ndugu yangu. Hata hilo jini rafiki yangu kuna wakati lina huruma. Hata maneno mazuri mazuri linakupa. 7.